Kabla ya kuanzishwa kwa utaratibu huu, wachimbaji walikuwa wakilalamikia serikali kwamba wamekuwa wakitozwa kodi pasi kuanza uchimbaji, lakini kwa sasa wanaeleza kuwa utaratibu ambao umeelekezwa na serikali utawasaidia na utapunguza makali ya wao kuendelea kulalamikia serikali kwa kuwa malipo yatafanyika mara baada ya mauzo.
Na tozo zote zinatozwa pale sokoni, na tozo ambayo ilikuwa bado inawasumbua sana ni ya TRA, lakini nayo serikali ipo kwenye mkakati wa kuweza kuweka rasmi mfumo mzuri ambao utakuwa hauwasumbui wachimbaji.
Kwa hiyo kwa kitendo hiki cha kuweka hii 2% TRA ambao watakaa pale sokoni, kwamba baada ya mimi kufanya biashara yangu ya dhahabu, kama mapato mengine, kama kodi nyingine zinavyokatwa, service levy na zile kodi nyingine za wanazochukua Tume ya Madini, na wao wanatakiwa waende pale wanachukua hiyo 2% wanaondoka nayo. Kwa hiyo maana yake ninavyotoka nje ya geti ya soko kila kitu nimemaliza pale.
Takwimu zinaonyesha kwamba nchi nzima inayo masoko 52 kwenye vituo 92, lakini kwa sasa vituo hivi vinatajwa kuwa mkombozi wa kusaidia kutorosha madini. Na hapa naibu waziri wa madini Steven Kiruswa atumia fursa hii kuwaonya wachimbaji wanaotorosha madini na kukwepa kulipa kodi serikalini.
Na uwepo wa masoko haya umepunguza biashara ya utoroshaji wa madini kwa kuwa serikali imeboresha mazingira ya biashara ya madini. Na nitumie jukwaa hili kutoa wito na kuagiza kwamba watoroshaji wa madini, acheni utoroshaji wa madini. Hamna sababu. Masoko yapo, bei elekezi na za kimataifa zipo, na kutorosha madini ni dalili ya kupoteza uzalendo.
Sasa hivi kwa kiwango kikubwa tunawahamasisha wachimbaji wadogo na wakubwa kuongeza thamani ya madini kwenye wilaya yetu ya Chunya na mkoa wetu wa Mbeya kwa ujumla.
Kufanyika kwa maonyesho haya hapa Chunya kunalenga kutoa fursa kwa wafanyabiashara ya madini, halikadhalika wachimbaji, kuwa na suluhu ya pamoja katika kutatua changamoto zinazowakabili. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Azam TV, burudani kwa wote.